Shuhudia mwalimu akifanya mabadiliko kunako dakika ya 50, 60 na 70 ya mchezo. Anafanya anamtoa Clatous Chota Chama, anamuingiza Morris Abraham. Mwalimu bado anazidi kufanya mabadiliko mengine mbalimbali.
Mwalimu yoyote bora lazima ulinde wachezaji wako kuelekea kwenye tough game, kwa sababu mechi inayokuja ndio mechi ya ubingwa, ndio mechi tunaenda kucheza na title contender mwenzetu. Yaani unapozungumzia title contender maana yake ni Azam, Simba na nani? Na Yanga. Kwa hiyo unapocheza na Yanga, unapocheza na Azam, lazima ulinde wachezaji kuelekea kwenye mechi nini? Mechi inayofuata. Kwa hiyo ametoa wachezaji, ndio maana umeona akamtoa Chama, akaja kumuingiza Morris Abraham, umeelewa bwana, akaja akamtoa Kibabage, akamuingiza Mligo, akamtoa Kante, akamuingiza nani? Umeelewa bwana, akamuingiza Semfuko. Kwa hiyo akamtoa vile vile Shomari Kapombe, akamuingiza nani? Gwiji, ili kulinda energy ya kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
No Kagoma, no problem Simba Sports Club.
Yaani no Kagoma no problem.
Inaonekana mna kikosi kipana sana safari hii.
Kikosi ni kipana mno, sisi hatulalamiki kwamba tuna majeruhi, sisi tuna nini, hapana. Sisi tumesajili wachezaji 30, kwa hiyo kila mchezaji anapaswa acheze. Kwa hiyo huyu akiwa nje, huyu atacheza, atakupa kitu. Ndio Simba ilivyo.
Kuna wengine wanalalamika haswa ratiba zinawabana. Leo nyinyi mmecheza, siku ya Jumapili mnakwenda kucheza dhidi ya Azam.
Wale ni Kidevele Kiduka King Kimaraga. Wazalamu wanakuambia Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Hapo kinamaanisha nini?
Yaani maana yake wachezaji wao wamechoka. Si umeelewa? Ndio maana neno Kidevele Kiduka King Kimaraga. Yaani wameshachoka. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanalalamika lalamika. Kwa sababu ratiba haimfevi mtu. Ratiba wote sisi tuna vipolo na wote tumepangiwa siku tatu mechi, siku tatu mechi. Kwa hiyo wao unalalamika nini? Si umeelewa?
Nikinukuu kauli ya David Zakaria Dhaka Dhakazi, anasema baada ya mchezo wao wa jana wameondoka na mafuta kutoka Singida Black Stars. Kituo kinachofuata ni Chamazi. Nyie mafuta mtayakuta pale Azam.
Mwanamke siku zote huwa zana anatakiwa, kwani mwenye hatari ya kuchubuka ni nani? Si mwanamke? Kwa hiyo mafuta kama kayanunua basi yeye ndo katangulia nayo, tunaenda kumpaka, wala sio na wasiwasi.
Unasemaje JB 68?
Tunaenda kumpaka nayo mafuta yake.
Yaani nyie mnaenda kumpaka Azam?
Anayeandaa zana ni mwanamke, mwanaume abebi zana hata siku moja.
Kwani mara ya kwanza mlishindwa nini?
Mara ya kwanza kikosi cha Simba cha mara ya kwanza na sasa tofauti. Sisi tumefanya maboresho, dirisha dogo, umeelewa? Kwani Aura alikuwepo?
Hakuwepo.
Ribesa alikuwepo?
Hakuwepo.
Loemba alikuwepo?
Hakuwepo.
Tule alikuwepo?
Hakuwepo. Lakini wanao pia wana watu kule GB 68.
Nani? Watu wako wapi? Hamna kitu bwana. Hamna kitu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club wa Simba hii ambayo
Tujitokeze kwa wingi Chamazi, tusigombanie tiketi, tunatakiwa tuje sisi pale. Yaani pale nyumbani kwao kama nyumbani kwetu. Ndio kauli, nyumbani kwao ni nyumbani kwetu.
nyumbani kwao?
Ndio kauli mbiu ya mechi ya nini? Ya mechi ya tarehe 5. Kwanza ni mtoko wa nini? Wa Pasaka. Twende tukale Pasaka, tukawarambisha.
Tumemshuhudia mwalimu akifanya mabadiliko kunako dakika ya 50, 60 na 70 ya mchezo. Anafanya anamtoa Clatous Chota Chama, anamuingiza Morris Abraham. Mwalimu bado anazidi kufanya mabadiliko mengine mbalimbali.
Mwalimu yoyote bora lazima ulinde wachezaji wako kuelekea kwenye tough game, kwa sababu mechi inayokuja ndio mechi ya ubingwa, ndio mechi tunaenda kucheza na title contender mwenzetu. Yaani unapozungumzia title contender maana yake ni Azam, Simba na nani? Na Yanga. Kwa hiyo unapocheza na Yanga, unapocheza na Azam, lazima ulinde wachezaji kuelekea kwenye mechi nini? Mechi inayofuata. Kwa hiyo ametoa wachezaji, ndio maana umeona akamtoa Chama, akaja kumuingiza Morris Abraham, umeelewa bwana, akaja akamtoa Kibabage, akamuingiza Mligo, akamtoa Kante, akamuingiza nani? Umeelewa bwana, akamuingiza Semfuko. Kwa hiyo akamtoa vile vile Shomari Kapombe, akamuingiza nani? Gwiji, ili kulinda energy ya kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
No Kagoma, no problem Simba Sports Club.
Yaani no Kagoma no problem.
Inaonekana mna kikosi kipana sana safari hii.
Kikosi ni kipana mno, sisi hatulalamiki kwamba tuna majeruhi, sisi tuna nini, hapana. Sisi tumesajili wachezaji 30, kwa hiyo kila mchezaji anapaswa acheze. Kwa hiyo huyu akiwa nje, huyu atacheza, atakupa kitu. Ndio Simba ilivyo.
Kuna wengine wanalalamika haswa ratiba zinawabana. Leo nyinyi mmecheza, siku ya Jumapili mnakwenda kucheza dhidi ya Azam.
Wale ni Kidevele Kiduka King Kimaraga. Wazalamu wanakuambia Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Hapo kinamaanisha nini?
Yaani maana yake wachezaji wao wamechoka. Si umeelewa? Ndio maana neno Kidevele Kiduka King Kimaraga. Yaani wameshachoka. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanalalamika lalamika. Kwa sababu ratiba haimfevi mtu. Ratiba wote sisi tuna vipolo na wote tumepangiwa siku tatu mechi, siku tatu mechi. Kwa hiyo wao unalalamika nini? Si umeelewa?
Nikinukuu kauli ya David Zakaria Dhaka Dhakazi, anasema baada ya mchezo wao wa jana wameondoka na mafuta kutoka Singida Black Stars. Kituo kinachofuata ni Chamazi. Nyie mafuta mtayakuta pale Azam.
Mwanamke siku zote huwa zana anatakiwa, kwani mwenye hatari ya kuchubuka ni nani? Si mwanamke? Kwa hiyo mafuta kama kayanunua basi yeye ndo katangulia nayo, tunaenda kumpaka, wala sio na wasiwasi.
Unasemaje JB 68?
Tunaenda kumpaka nayo mafuta yake.
Yaani nyinyi mnaenda kumpaka Azamu.
Anayeandaa zana ni mwanamke. Mwanaume abebi zana hata siku moja.
Kwani mara ya kwanza mlishindwa nini?
Mara ya kwanza kikosi cha Simba cha mara ya kwanza na sasa tofauti. Sisi tumefanya maboresho.
Ndio.
Dirisha dogo. Umeelewa?
Ndio.
Kwani Aura alikuwepo?
Hakuwepo.
Ribesi alikuwepo?
Hakuwepo.
Loemba alikuwepo?
Hakuwepo.
Tule alikuwepo?
Hakuwepo. Lakini wanao pia wana watu kule GB 68.
Sasa nani? Watu wako wapi? Hamna kitu bwana. Hamna kitu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club kwa Simba hii ambayo
Tujitokeze kwa wingi Chamazi, tusigombanie tiketi, tunatakiwa tuje sisi pale. Yaani pale nyumbani kwao kama nyumbani kwetu. Ndio kauli, nyumbani kwao ni nyumbani kwetu.
nyumbani kwao?
Ndio kauli mbiu ya mechi ya nini? Ya mechi ya tarehe 5. Kwanza ni mtoko wa nini? Wa Pasaka. Twende tukale Pasaka, tukawarambisha.
Tumemshuhudia mwalimu akifanya mabadiliko kunako dakika ya 50, 60 na 70 ya mchezo. Anafanya anamtoa Clatous Chota Chama, anamuingiza Morris Abraham. Mwalimu bado anazidi kufanya mabadiliko mengine mbalimbali.
Mwalimu yoyote bora lazima ulinde wachezaji wako kuelekea kwenye tough game, kwa sababu mechi inayokuja ndio mechi ya ubingwa, ndio mechi tunaenda kucheza na title contender mwenzetu. Yaani unapozungumzia title contender maana yake ni Azam, Simba na nani? Na Yanga. Kwa hiyo unapocheza na Yanga, unapocheza na Azam, lazima ulinde wachezaji kuelekea kwenye mechi nini? Mechi inayofuata. Kwa hiyo ametoa wachezaji, ndio maana unaona akamtoa Chama, akaja kumuingiza Polisi Abrahamu, umeelewa bwana, akaja akamtoa Kibabage akamuingiza Mligo, akamtoa Kante akamuingiza nani? Umeelewa bwana, akamuingiza Semfuko. Kwa hiyo akamtoa vile vile Shomari Kapombe akamuingiza nani? Gwiji, ili kulinda energy ya kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
No Kagoma, no problem Simba Sports Club.
Yaani no Kagoma no problem.
Inaonekana mna kikosi kipana sana safari hii.
Kikosi ni kipana mno, sisi hatulalamiki kwamba tuna majeruhi, sisi tuna nini, hapana. Sisi tumesajili wachezaji 30. Kwa hiyo kila mchezaji anapaswa acheze. Kwa hiyo huyu akiwa nje, huyu atacheza, atakupa kitu. Ndio Simba ilivyo.
Kuna wengine wanalalamika haswa ratiba zinawabana. Leo nyinyi mmecheza, siku ya Jumapili mnakwenda kucheza dhidi ya Azam.
Wale ni Kidevele Kiduka King Kimaraga. Wazalamu wanakuambia Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Hapo kinamaanisha nini?
Yaani maana yake wachezaji wao wamechoka. Si umeelewa? Ndio maana neno Kidevele Kiduka King Kimaraga. Yaani wameshachoka. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanalalamika lalamika. Kwa sababu ratiba haimfevi mtu. Ratiba wote sisi tuna vipolo na wote tumepangiwa siku tatu mechi, siku tatu mechi. Kwa hiyo wao unalalamika nini? Si umeelewa?
Nikinukuu kauli ya David Zakaria Dhaka Dhakazi, anasema baada ya mchezo wao wa jana wameondoka na mafuta kutoka Singida Black Stars. Kituo kinachofuata ni Chamazi. Nyie mafuta mtayakuta pale Azam Complex.
Mwanamke siku zote huwa zana anatakiwa, kwani mwenye hatari ya kuchubuka ni nani? Si mwanamke? Kwa hiyo mafuta kama kayanunua basi yeye ndo katangulia nayo, tunaenda kumpaka, wala sio na wasiwasi.
Unasemaje GB 68?
Tunaenda kumpaka nayo mafuta yake.
Yaani nyie mnaenda kumpaka Azamu.
Anayeandaa zana ni mwanamke. Mwanaume abebi zana hata siku moja.
Kwani mara ya kwanza mlishindwa nini?
Mara ya kwanza kikosi cha Simba cha mara ya kwanza na sasa tofauti. Sisi tumefanya maboresho.
Ndio.
Dirisha dogo. Umeelewa?
Ndio.
Kwani Aura alikuwepo?
Hakuwepo.
Ribesi alikuwepo?
Hakuwepo.
Loemba alikuwepo?
Hakuwepo.
Tule alikuwepo?
Hakuwepo. Lakini wanao pia wana watu kule GB 68.
Sasa nani? Watu wako wapi? Hamna kitu bwana. Hamna kitu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club kwa Simba hii ambayo
Tujitokeze kwa wingi Chamazi, tusigombanie tiketi, tunatakiwa tuje sisi pale. Yaani pale nyumbani kwao kama nyumbani kwetu. Ndio kauli, nyumbani kwao ni nyumbani kwetu.
nyumbani kwao?
Ndio kauli mbiu ya mechi ya nini? Ya mechi ya tarehe 5. Kwanza ni mtoko wa nini? Wa Pasaka. Twende tukale Pasaka, tukawarambisha.
Tumemshuhudia mwalimu akifanya mabadiliko kunako dakika ya 50, 60 na 70 ya mchezo. Anafanya anamtoa Clatous Chota Chama, anamuingiza Morris Abraham. Mwalimu bado anazidi kufanya mabadiliko mengine mbalimbali.
Mwalimu yoyote bora lazima ulinde wachezaji wako kuelekea kwenye tough game, kwa sababu mechi inayokuja ndio mechi ya ubingwa, ndio mechi tunaenda kucheza na title contender mwenzetu. Yaani unapozungumzia title contender maana yake ni Azam, Simba na nani? Na Yanga. Kwa hiyo unapocheza na Yanga, unapocheza na Azam, lazima ulinde wachezaji kuelekea kwenye mechi nini? Mechi inayofuata. Kwa hiyo ametoa wachezaji, ndio maana unaona akamtoa Chama, akaja kumuingiza Polisi Abrahamu, umeelewa bwana, akaja akamtoa Kibabage akamuingiza Mligo, akamtoa Kante akamuingiza nani? Umeelewa bwana, akamuingiza Semfuko. Kwa hiyo akamtoa vile vile Shomari Kapombe akamuingiza nani? Gwiji, ili kulinda energy ya kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
No Kagoma, no problem Simba Sports Club.
Yaani no Kagoma no problem.
Inaonekana mna kikosi kipana sana safari hii.
Kikosi ni kipana mno, sisi hatulalamiki kwamba tuna majeruhi, sisi tuna nini, hapana. Sisi tumesajili wachezaji 30. Kwa hiyo kila mchezaji anapaswa acheze. Kwa hiyo huyu akiwa nje, huyu atacheza, atakupa kitu. Ndio Simba ilivyo.
Kuna wengine wanalalamika haswa ratiba zinawabana. Leo nyinyi mmecheza, siku ya Jumapili Mnakwenda kucheza dhidi ya Azam.
Wale ni Kidevele Kiduka King Kimaraga. Wazalamu wanakuambia Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Hapo kinamaanisha
Yaani maana yake wachezaji wao wamechoka. Si umeelewa? Ndio maana neno Kidevele Kiduka King Kimaraga. Yaani wameshachoka. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanalalamika lalamika. Kwa sababu ratiba haimfevi mtu. Ratiba wote sisi tuna vipolo na wote tumepangiwa siku tatu mechi, siku tatu mechi. Kwa hiyo wao unalalamika nini? Si umeelewa?
Nikinukuu kauli ya David Zakaria Dhaka Dhakazi, anasema baada ya mchezo wao wa jana wameondoka na mafuta kutoka Singida Black Stars. Kituo kinachofuata ni Chamazi. Nyie mafuta mtayakuta pale Azam.
Mwanamke siku zote huwa zana anatakiwa, kwani mwenye hatari ya kuchubuka ni nani? Si mwanamke? Kwa hiyo mafuta kama kayanunua basi yeye ndo katangulia nayo, tunaenda kumpaka, wala sio na wasiwasi.
Unasemaje JB?
Tunaenda kumpaka nayo mafuta yake.
Yaani nyie mnaenda kumpaka
Anayeandaa zana ni mwanamke, mwanaume abebi zana hata siku moja.
Yaani mara ya kwanza mlishindwa nini?
Mara ya kwanza kikosi cha Simba cha mara ya kwanza na sasa tofauti. Sisi tumefanya maboresho, dirisha dogo, umeelewa? Kwani Aura alikuwepo? Ribesi alikuwepo? Loemba alikuwepo? Tule alikuwepo?
Kuwepo. Lakini wao pia wana watu kule.
Nani? Watu wako wapi? Hamna kitu bwana. Hamna kitu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club?
Tujitokeze kwa wingi Chamazi, tusigombanie tiketi, tunatakiwa tuje sisi pale. Yaani pale nyumbani kwao kama nyumbani kwetu.
Nyumbani kwao?
Nyumbani kwao ni nyumbani kwetu. Ndio kauli mbiu ya mechi ya nini? Ya mechi ya tarehe 5. Kwanza ni mtoko wa nini? Wa Pasaka. Twende tukale Pasaka, tukawarambisha.